Nisikilizeni vizuri. Sasa waandishi, hapa ndio sehemu ya kusikiliza vizuri. Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka 3. Miaka 3. Na SportPesa ndio inakwenda kuwa main sponsor. Na katika kipindi cha miaka 3, thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie. In English. In English, the value for 3 years, the contract value for 3 years, it is going to be 12 billion 33 million 50 million, 33 50,000 million shillings. Maana yake ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka. Wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Atazungumza pia rais huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100. Sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita. Wakati huu FA Cup akifika tu finali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda finali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ile nini wanaita ngao ya hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Na hiyo yani mimi sisemi kwa msifikiri kama nasema kwa nini kwa ushabiki. Ingawa ni kweli ni mshabiki, sijui ni namba ngapi, lakini haifiki katika namba 10. Katika wale watu 9 wa kwanza mimi ni mshabiki mmoja wapo humu ndani. Lakini nasemea jinsi Yanga walivyojitayarisha. Na ningependa pia niwaambie wana Yanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana. This time around inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions. Nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wote ambao wako nyuma ya Young Africans waweze kusimama vizuri, kwa sababu mkataba huu unakwenda kufungua milango mingine mipya ya ufanisi katika klabu ya Young Africans. Mimi nilitaka niseme hayo tu machache. Engineer, hongera sana. Hongera sana. Sio jambo jepesi, umeingia na wakati mzuri sana. Sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba Abbas, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa. Sasa baada ya kuwa umetueleza matamu yaliyopo kwenye mkataba huo ambao umeusaini, naomba ndugu zangu Wale waliojiandaa kuleta, tunataka tuwakabidhi. Tumechukua mataji matatu, myaone mbele yenu na mbele ya waandishi wa habari ili muweze kutupa ile bonus yetu. Kwa hiyo afisa mtendaji mkuu, nitaomba upokee hayo mataji na uzungumze dakika moja kumkabidhi hapa ili sasa Mheshimiwa Rais aweze kupokea ile cheki, maana sio kwa tunayazungumza tu wakati mataji yenyewe hayapo.
You go down there.
Na wachezaji wetu wapo hapa.
Fiston. Thank you.
Fiston Mayele anakabidhi taji la FA. Djigui Diarra anakabidhi ngao ya jamii na
Dakika mishale.
Anajua Kiswahili siku hizi, eh?
Dickson Ambundo pamoja na Zawadi Mauya kwa niaba ya wachezaji wengine pia na wao watakabidhi kombe la ligi kuu ya NBC.
Hiyo ametia injini nini? Na mapiston man.
Sasa nimkaribishe hapa mtendaji azungumze mawili matatu and then tukabidhiwe kile tulichokuwa tunakistahili kama bonus.
Asante.
Karibu.
Asante sana Hassan Bumbuli. Let me observe the protocol and congratulate our president, Engineer Hersi Said. It's not a common cause when you are a president and you are provided with so many trophies, new contracts, new deals. That means the good things are coming our way. So congratulations are in order for Young Africans kwa upande wa rais wetu. It was a very tough season last. We don't have much to say. Hii imepita. Msimu huu umepita. We've got a new challenge ahead of us. So with those few words, I just want to observe the protocol and say thank you very much. I see the faces, all the bosses are here. Even in the front table, the bosses are here. Personally, as the CEO of the club, I just want to kupongeze Mr. Abbas, Mheshimiwa Abbas, for the work that you've done, not only today that we're signing the contract, but the involvement and the support that you've given to the football in Tanzania is something that cannot go unnoticed. And I want to encourage you and your team to continue investing in football, because football without money cannot flourish. So with those few words, I would like to give back to Hassan and say welcome to the players. Thank you for showing your face. The sponsor was saying, Mayele, anasema kuna mtu mmoja hapa Tanzania, watu wote wamemjua, watoto, waziri, watu wa, from villages wamemjua, ni mtu mmoja tu. Mimi sijui ni nani. Wewe wamjua? Asante sana kwa kuwepo wako sana. Thank you very much.
Asante. Sasa naomba nipangue kidogo hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwanasheria kule, mtupishe kidogo. Naomba wachezaji mje hapa mbele na naomba meza kuu kwa maana ya Rais wa Yanga pamoja na mwenyekiti wa bodi msimame, na naomba nipate ile cheki yetu ije hapa kwa ajili ya kukabidhiwa. Pita pita huko. Naomba mje mpandishe. Sogea hapo usimame. Ya. Rais anapokea cheki na wachezaji wanakuwa hapo kama mashuhuda wa kukabidhiwa cheki hiyo. Naomba tupate picha nzuri.
You can smile, President.
Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa hii cheki ni miongoni mwa zile cheki ambazo zinamachua haraka zaidi. Sio cheki ambayo unakabidhiwa alafu mnakaa miaka 3 na haijasoma. Kwa hiyo hapa tunapozungumza, baada ya muda tukipiga simu ofisini kule, ndo raha ya SportPesa. Hata kwa wale wanaobeti wanajua ukishinda mpunga ni hapo hapo. Kwa hiyo hata sisi hapa hivi tushashika hilo bango hapa saa hizi, baada ya dakika 10 tukipiga, kumbe mkurugenzi wa fedha yuko hapa. Sasa kiingia kwenye mifumo yake tu hapo mambo yanasoma. Sio kama zile unakabidhiwa alafu hamna kitu, bado mnavutavuta pumzi. Hapana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa zoezi hilo. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza kwa niaba ya klabu ya Yanga, lakini pia afanye zoezi la kukabidhi jezi kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa. Ni jezi mpya kwa maana ya mpya haijatumika, lakini sio mpya kwa maana zitazinduliwa kesho. Ni ya msimu uliopita, lakini kuwaonyesha wadhamini wetu wanakaa wapi kama wadhamini wakuu wa klabu kwa mzigo huu waliouweka, wanakaa wapi. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais azungumze, halafu tufuatie na zoezi hilo la kukabidhi jezi. Naamini jezi iko tayari, kwa hiyo itakuja hapa. Sawa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Habari za mchana, Mheshimiwa kaka yetu, lakini mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Club Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, Mheshimiwa Abbas Tarimba, ambaye leo rasmi unakwenda kuwa mdhamini mkuu wa Club Young Africans katika kipindi cha ziada cha miaka 3. Makamu wa Rais wa Club Young Africans ndugu yangu Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa Club Young Africans, Secretariat ya Club Young Africans chini ya Senzo, wachezaji wetu wa Club Young Africans ambao wamehudhuria hapa, viongozi mbalimbali waalikwa, wakiwemo watendaji wakuu wa SportPesa, waandishi wa habari. Leo ni siku kubwa sana kwenye klabu yetu Young Africans, siku ambayo inakwenda kuandikwa kwenye historia ya klabu yetu, na historia hii inajengwa na mkataba ambao leo mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo, mkataba wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa, kampuni namba moja katika nchi yetu ya mchezo wa betting. Lakini si tu hivyo, kampuni ambayo imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Club Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa SportPesa kwa kuweza kufikia makubaliano ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya SportPesa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna a business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa Club Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka 3. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili Halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao leo wametukabidhi sisi kijiti chini ya Dr. Mshindo Msola na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka 5, ikiwemo SportPesa wenyewe, kampuni kadhaa ambazo zimeidhamini klabu hii. Kwa kipekee kabisa nitambue GSM Group kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii leo inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka 5 iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana, au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la ngao ya jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup, Azam Federation, hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style, ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote, na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Maana kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu. Na mafanikio nje ya uwanja, klabu ya Young Africans imeweza kufanya development kubwa sana katika maeneo mengi, including transformation project ambayo tumekuwa tukiisimamia kama viongozi, lakini pia kushirikiana na wanachama wa klabu yetu. Na kwa muktadha huo tumeweza kufanya uchaguzi ambao unaendana kabisa na matakwa ya kikatiba, ambayo matakwa hayo yalitulazimu baada ya kupitisha katiba yetu tukalazimu kwenda kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo umekwenda kuleta viongozi ambao wako mbele yako. Kwa kipekee kabisa nitoe nafasi hii kukushukuru mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, kwa niaba ya klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima tukiambatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu. Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba, na kuhakikishia hilo tutalifanya kwa uhakika mkubwa sana. Mtuwe radhi kutokana na matatizo. Mtuwie radhi kutokana na matatizo haya ya kiufundi.
Switch it off. Switch it off.
Bumbuli, public address wangeizima tukabakia na hizi tu.
Nimewaambia wazime.
Waizime tu public address hiyo. Yaani hiyo
Ndio wanaenda kuzima.
Mtuwie radhi jamani kwa matatizo haya ya kiufundi. Hivyo basi Klabu ya Young Africans inatoa shukrani za kipekee kabisa kwa uongozi mzima wa SportPesa chini yako Mheshimiwa Abbas Tarimba. Na mwisho wa yote, sisi tuko tayari kutekeleza matakwa ya kimkataba na uwepo wetu hapa unadhihirisha hayo. Na kikubwa zaidi, tutakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo mnayategemea. Tunaamini hii ni biashara, SportPesa wanapaswa kupata yale ambayo yapo kwenye mkataba, lakini pia kuwafikia
huyo jamaa wa PA huyo mngezima hiyo PA. Kwani mkizima PA sisi tutasikizana tu hapa. PA sisi tunasikizana hapa. Huyo mtu katumwa nini huyo? Basi mnakuja mpaka huku. Tuendelee.
Ndugu wanahabari, kwa muktadha huo, Klabu ya Young Africans ipo katika mazingira mazuri ya kutekeleza hayo ambayo yapo kwenye mkataba, na tunakuhakikishia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya SportPesa, tuko tayari kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, na tunakuahidi tutafanya makubwa zaidi ya hayo ili kuleta thamani ya mkataba huu. Shukrani za dhati kabisa ziende kwenu viongozi ambao mlishiriki kufanikisha hili zoezi na wanahabari. Sasa Klabu ya Young Africans inatangaza rasmi kwamba mkataba huu umesainiwa wenye thamani ya shilingi bilioni 12 katika kipindi cha miaka 3. Asanteni sana. Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili litakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans. Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi.
Sahihi.
Na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi. Kwa nakuhakikishia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii, na quality yake itakuwa ni namba 1 Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana sana. Asante sana. Naharibu utaratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini. Kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Nikaingia kwenye darasa moja nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Watoto wote wakalipuka. Mayele! Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana bwana huyu jamaa anajulikana Hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho, na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamani.
Nashukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nawashukuru sana viongozi kwa matukio haya matatu.